Anjella wa Konde Gang au msanii aliyewahi kufanya kazi chini ya record label ya Konde Music Worldwide ambayo inamilikiwa na Harmonize amefunguka mazito usiyoyafahamu kuhusu masaibu na magumu aliyopitia kipindi alipokuwepo ndani ya record label hiyo ya Konde Music Worldwide. Na msanii huyo kama unavyomfahamu ni msanii ambaye ana kipaji, ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuimba na ni msanii ambaye amebarikiwa kuwa na nidhamu ya hali ya juu. So Anjella mwenyewe amedai kuwa alipokuwepo ndani ya record label ya Konde Music Worldwide au Konde Gang, kuna mambo mengine ambayo alikuwa akipitia ni magumu zaidi, na kwa hali ya kawaida ya kibinadamu ni mambo ambayo yanaumiza. Anjella amedai kuwa alipokuwepo ndani ya record label ya Konde Music Worldwide mambo hayakuwa mazuri kama watu walivyokuwa wanayatazama huku nje na walivyokuwa wanayategemea huku nje. So Anjella amefunguka na kudai kuwa katika safari yoyote ile ya kuelekea mafanikio, magumu huwa hayakosekani na huwa yanakuwa yanaumiza mno kutokana na namna ambavyo watu wanakuchukulia tofauti na jinsi ambavyo wewe upo kiuhalisia. So katika safari yoyote ile, milima na mabonde haikosekani na majaribu hayakosekani na pia mambo magumu hayakosekani. Safari yoyote ile huwa inakuwa na ups and downs na inakuwa na nyakati za furaha na nyakati za huzuni. So Anjella amefunguka na kusema kuwa alipokuwepo ndani ya Konde Music Worldwide mambo yalikuwa ni magumu na kwa wakati mwingine yalikuwa ni mazuri, na alipokuwa katika record label hiyo na alipokuwa akifanya kazi chini ya Harmonize, Anjella alikuwa anafanya kazi, lakini kuna kipindi Anjella alikuwa anakosa hata hela ya kula, alikuwa anakosa hata jero. Haya si maneno yangu, lakini ni maneno ya msanii huyo Anjella na amefunguka mwenyewe. So katika mziki wa Bongo Flava, hasa hii record labels, hata record labels hizi ama hizi labels ambazo zinamilikiwa na wasanii wakubwa, kunakuwa na mambo mengi ambao wasanii wachanga wanapitia, ambao wasanii wanaomilikiwa na record label hizo wanapitia, ambao mashabiki hawayafahamu kwa namna moja ama nyingine, kutokana na namna ambavyo maisha ya mitandao huwadanganya zaidi mashabiki kuliko wahusika wenyewe wasanii, ambapo wanafahamu zaidi hali zao walizonazo. So si kwa ubaya, lakini Anjella amemshukuru Harmonize kwa support aliyompa, lakini pia amesema kuwa isingekuwa Harmonize basi Anjella asingeweza kufahamika na Anjella asingeweza kuwa na jina ambalo analo sasa hivi siku ya leo. So kwa yote hayo ameweza kumshukuru, na kwa yale yote mazuri aliyomfanyia Anjella ameweza kumshukuru Harmonize na ameweza kumpa big up sana. Lakini kitu ambacho Anjella amefunguka kingine ni kusema kuwa baada tu ya kutoka Konde Music Worldwide, Harmonize hakuweza kujibu simu yake, hakuweza kujibu message yake, lakini Harmonize hakuweza hata kumwambia kuwa tumekuwa wote tumekufanya kazi kwa pamoja, sasa nakupa mkono wa kwaheri. Harmonize hakuwahi kufanya hilo, na Harmonize hakuwahi kuandika hata message kumpa mkono wa kumwaga, na hata hajaweza kumpigia simu na kumwambia kuwa tunashukuru kwa ushirikiano uliotupa kipindi tulipokuwa katika record label moja, na tunashukuru kwa ushirikiano uliotupa kipindi ulipokuwa msanii ambaye ni.